Hiyo lazima nimtafute na nitamwambia mambo yake ni matatu. Ama namna gani? Mtu amekuja kuweka raia hasara, si hata yeye tumpange vizuri? Hapana, haiwezekani namna hiyo.
Excellency, down there, there is an investor who came. And why I'm happy is because this has taken off. There is an investor who came, gave people contracts, the work was from Turkey, gave people work, they supplied, they worked, and he never paid them, and he's gone. And in fact, they had sent me, thank God that Governor has given me this chance, because there is also a letter. He has left our people poorer than, thank God for AA, because already they are here, they have given us jobs, and we are going to go places and get cars. And Your Excellency, maybe before you go, you also buy me a car.
Pia kandarasi mukaweka pesa yenu, alafu akatoroka. Eh? Ati ni nini? Eh, ni Turkish. Haya, nitaenda kutafuta yeye. Eh, lazima nimtafute. Na akikosekana nitatafuta rais wa Turkey nimuulize, mtu yako alikuja hapa akaweka watu yangu hasara. Si ndio? Eh, huyo lazima nimtafute. Na nitamwambia mambo yake ni matatu. Ama namna gani? Mtu amekuja kuweka raia hasara, si hata yeye tumpange vizuri? Hapana, haiwezekani namna hiyo. So Jane Kihara amenieleza mambo hiyo ya hiyo watu wameletea nyinyi hasara, na hatutaki mtu ya kutuletea sisi hasara.